Naam, karibu kwa taarifa kamili za mbiu ya KTN alasiri hii. Chama cha madaktari nchini KMPDU kimeitaka serikali kukoma kuwacheza shere wafanyikazi wa afya hapa nchini na badala yake kuwajibikia inavyostahili. Kulingana na kaimu katibu mkuu wa chama hicho Daktari Chibanzi Mwachonda, madaktari wanaunga mkono hatua ya matabibu na wauguzi kuandaa mgomo na serikali inafaa kusikiza matakwa yao. Daktari Mwachonda amesema iwapo hakuna maafikiano yoyote yatakuwa yameafikiwa kati ya chama hicho na serikali katika siku 14 walizoziongeza, hawatakuwa na budi ila kuandaa mgomo kote nchini. Mtazamaji, haya yanajiri wakati madaktari wanaomboleza kifo cha Daktari Stephen Mogusu ambaye alifariki hapo jana kutokana na makali ya virusi vya korona.
Healthcare workers in this country have raised grave concerns on their plight and the hazardous working environments in the times of COVID-19. And I'll say it clearly, KMPDU supports the industrial action by the Kenya National Union of Nurses and the Kenya Union of Clinical Officers. Remain on strike until these demands are met. And we reiterate this. We suspended our industrial action for 14 days. 13 days to go today. It is our act of goodwill to allow for finalization of the issues that we have raised. And we are calling upon the government actors to come to the table in good faith. And I'm saying this again, in good faith. If these issues will not be resolved in the next 13 days, you are rest assured KMPDU will embark on a nationwide strike on the 21st of December with no further notice.
Na huku hayo yakijiri, mtazamaji, muungano wa matabibu nchini KUCO umeapa kuendelea na mgomo wa wafanyikazi wa afya ukilalamikia kutelekezwa na wanachama wake. Wanachama wa muungano huo walifika katika bustani ya Uhuru ili kufanya maombi maalum kwa ajili ya madaktari na wafanyikazi wengine katika sekta ya afya walioaga dunia kutokana na makali ya virusi vya COVID-19. Kwa sauti moja, wawakilishi wa vyama hivyo na miungano mbalimbali ya wafanyikazi wa afya wameirai serikali kushughulikia matakwa yao ili kuwatayarisha zaidi katika vita dhidi ya virusi vya korona.
Today, as we stand here, we know that yesterday we lost a very young doctor, 28 years old, and that we also lost two nurses in the same period. And we know in the last week we have also lost a very young clinical officer from Nandi, 32 years of age. And that is why we have come here to pray for our country so that God can be able to open the eyes of the leaders so that they can be able to prioritize the health sector, because it must be the priority, because you cannot be able to develop with people who are dead after.
We pray to the Almighty to grant them the highest place in heaven. I think, as the previous speaker alluded to, what we are asking for as health workers is, in the first place, safety of health workers who are protecting all Kenyans across the country. We are asking for simple, standard personal protective equipment.
Na huku mgomo wa matabibu na wahudumu katika sekta ya afya katika hospitali za umma hapa nchini ukiingia siku yake ya pili hii leo, wahudumu katika kaunti ya Mombasa kule nao walianza rasmi mgomo wao mapema hii leo asubuhi. Mwanahabari mwenza ukanda wa Pwani Tobias Chanji alipata fursa na kuzungumza na baadhi ya viongozi wa wahudumu pamoja na wagonjwa na akatutumia taarifa ifuatayo.
Tuko katika hospitali ya Coast General katika kaunti ya Mombasa ambayo ndio hospitali kuu ya umma katika eneo la Pwani. Na kwa sasa tutakuwa tunazungumza na katibu wa muungano wa wahudumu katika kaunti ya Mombasa, Peter Maroko, kutuelezea tu kuhusiana na mgomo huu. Kumbuka kuwa kuna migomo miwili katika kaunti ya Mombasa, ambapo mgomo wa kwanza unaingia juma la nne au mwezi mzima baada ya wahudumu wao kukaa nyumbani wakisusia kuwa pesa zao zimekuwa zikicheleweshwa, ilhali vile vile kuna ule mgomo wa kimataifa ambao unaanza hii leo. Hivyo tutazungumza na Peter Maroko na baadaye pia tutaweza kuzungumza na wagonjwa wawili au wauguzi wa wagonjwa ambao wamefika hapa na wakapata kuwa lango limefungwa. Labda tuanze na wewe Bwana Maroko, tuelezee ni vipi tulifika hapa.
Ya, ukweli ni kwamba tuko kwa mgomo ambao leo ni wiki ya nne ambao tulianza mwezi ulipoanza. Ni kwamba tulikuwa na matakwa mawili ambao tulitaka serikali ya Mombasa iweze kushughulikia. Ingawaje waliweza kushughulikia mshahara wa mwezi wa Oktoba, lakini kufikapo sasa huu mwezi wa Disemba ni kwamba hawajaweza kulipa mshahara wa mwezi wa Novemba na zile hela ambazo huwa wanakata kwa mshahara zetu ambao ni NHIF, insurances na even KRA. Tumeweza kuwa na mazungumzo mara moja, hapo serikali iliweza kutupa mwongozo kwamba turejee kazini wakiwa wanaendelea kushughulikia shida zetu ambazo tulikuwa tumeweka mbele yao. Lakini tulipoangalia kwamba katika ile mwongozo ambao walitupatia ni kwamba hawakuweza kuyashughulikia shida matakwa yetu kwa njia ambayo ingekubalika kwetu. Ni kwamba waliweza kulipa zile hela kwa mwezi mmoja peke yake na tusie turudi kazini, lakini hatukuweza kukubaliana na wao na tukaweza kurejesha what we call a counter proposal ambao tuliweza kudemand kwamba waweze kuzungumza na zile banks ambazo zimeweza kupenalize members wetu na zimeweza wengine kuwaweka kwa CRB, lakini mpaka wakati huu ni kwamba hawajaweza kuwa na hao mazungumzo. Hata kama pengine wamekuwa na mazungumzo, basi hawajatujuliza sisi kama viongozi ili tuweze kuwajulisha wafanyikazi ambao sisi tunawasimamia. Kwa hivyo mgomo wa kaunti ya Mombasa bado waendelea mpaka wakati ule ambako wataweza kulipa zile hela ambazo tunawadai, at least waweze kulipa kama miezi mitatu ndio tuweze kuona mazungumzo ya kurejea kazini. Na wakati huu tena tumeweza kuingia kwa mgomo mwingine ambao ni wa kitaifa ambao unataka kushughulikia wahudumu wa afya kwa njia ambao inastahili, kwamba tuna demand kwamba tuweze kulipwa ile risk allowance, kwa sababu ukiangalia hii COVID ambayo tunashughulikia sisi wenyewe kama wahudumu wa afya tuko na shida zaidi. Wengi wetu wameweza kuaga dunia, wengine wameathirika na ugonjwa wa corona, lakini serikali ya kitaifa na serikali wa Mombasa hawajaweza kushughulikia wahudumu wa afya ili waweze kuhakikisha kwamba tuko na ile risk allowance, kwa sababu tunachukua ile risk ambayo tunachukua hawajaweza kutulipa kulingana na ile risk tunachukua sisi kama wauguzi. Sasa tunalipa shilingi 3,800 ambao ni pesa kidogo sana. Wenzetu madaktari at least wao wameshughulikiwa kiasi, wanalipa at least 20,000 kama risk. Na kwa hivyo, kwa sababu tukiangalia risk, hakuna njia nyingine ambayo unaweza ku assess risk ya mhudumu wa afya. Risk ambayo sisi tunapitia ni kwamba ile masaa ambayo tunashughulikia wagonjwa ambao wako na magonjwa ambayo yanaweza tuathiri sisi kama wauguzi ni muda mwingi sana, ni masaa. Na ndio kwa sababu tuna demand kwamba tuweze kulipa shilingi 30,000 ili tuweze kuwa na motisha ya kufanya kazi katika hospitali zetu. Na jambo lingine ni kwamba tulikuwa tumedemand kwamba wale wenzetu ambao wameaga dunia, familia zao ziweze kuwa compensated, walipwe, familia ziweze kulipa. Kuna wale ambao walikuwa wanategemea hawa wauguzi ambao wamekufa waweze kulipa ili waweze kuendelea na maisha. Jana uliona daktari wa miaka 28 amekufa na COVID na ameacha familia ya mtoto mchanga sana ambaye hata alikuwa hajajua babake ni nani. Sasa serikali ndio hiyo nayo inatuambia kwamba turejee kazini. Ulisikia Raila Amolo Odinga akisema kwamba sio sisi pekee yetu tunaokufa kwa ugonjwa wa corona. Kwa hivyo kwake ni kwamba sisi hata kama tutakufa si ajabu, si shida kwao. Kwa hivyo tujitolee mwanga tufe kazini badala wao watafute namna ya kutukinga. Unaangalia mambo ya KEMSA kwamba zile vifaa ambao sisi tunafaa kutumia kazini hawajaweza kutoa kwa sababu serikali haijapeana barua ya kuamuru kwamba KEMSA iweze kutoa zile vifaa kwa makonteina pale ziweze kuja kushughulika. Kwa hivyo ni kwamba sisi tumeachwa tu tujifanyie peke yetu. Serikali ambayo inafaa kuwajibika haijaweza kuchukua hili jukumu ili iweze kushughulikia shida ambazo sisi kama wahudumu wa afya tunapitia.
Na swali langu la mwisho kwa sekunde 30 tu. Je, wale wagonjwa wameathirika virusi vya korona kwa hivi sasa wanatibiwa vipi?
Shida ni kwamba Wauguzi ama wahudumu wa afya saizi, hata madaktari wako kwa mgomo hapa Mombasa. Shida ni kwamba wale ambao wako hospitalini huenda wanapitia machungu pale hospitalini, kwa sababu wahudumu ni wachache. Kama wako ambao wanawashughulikia ni wachache mno ambao hawawezi kushughulikia shida ambao zile wanapita. Ikiwa mgonjwa anahitaji huduma ya ICU na kama hakuna mhudumu ambaye amehitimu kuhudumia mgonjwa kwa ICU, basi inakuwa ni vigumu sana kupata huduma.
Shukrani kabisa na kila laheri. Huyu amekuwa ni Peter Maroko ambaye ni katibu wa muungano wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa. Wanasema ganga ganga ya mganga humwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Je, matumaini haya yapo katika eneo hili la Mombasa? Wacha tuzungumze na baadhi ya waathirika ambao wamekuta lango hili limefungwa na kwa sasa labda watapata matibabu haya kutoka wapi? Jogea tu karibu, tuanze na majina yako na utuelezee labda unaugua ama ulikuwa umeleta mtoto.
Jina langu naitwa Anwar Salim Jabiri. Nilikuwa nimemleta mtoto wangu, sasa ni muda wa wiki 3. Kila likija geti limefungwa, hakuna madaktari na sina uwezo wa kumpeleka private. Uwezo wangu ni wa hapa Makadara. Nashangaa sana, naona madaktari wanateswa kulipwa na hatupati huduma sisi. Watu wengi wanakufa kwenye eneo hapa pa getini, wakirudishwa nyumbani wakienda kizikwa. Serikali inapigania tu siasa, hakuna jambo hata moja linasaidia watu. Gavana wetu amelala, Hassan Joho. Mbunge wetu Abdulsamad amelala, Seneta Mohamed Faki amelala. Sisi tunaendelea kufa tu hapa na kuumia.
Labda mtoto anaugua vipi?
Mtoto wangu anaugua upande wa pumu, na hiyo ni hatari, asma na pia skin disease. Mtoto anaoza mwili, naenda nikirudi, naenda nikirudi, sipati matibabu yoyote.
Unaambiwa nini humo ndani?
Ninaambiwa kuna mgomo, hatutaki kulipwa pesa, madaktari hawako. Sasa hii wiki ya tatu mimi naenda nikirudi, naenda nikirudi. Sasa hawa wakubwa badala ya kupigania siasa, sasa tusaidie walipe madaktari tupate huduma hapa, badala ya kwenda kupigania siasa, kufungua midomo ambayo hakuna maana yoyote. Huyo Ruto, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, wacheni kupigana, angalieni huduma wananchi hapa. Kina Hassan Joho, mnalalia watu wanakufa kwenye eneo lako la hapa Mombasa, tunakufa tunateseka, wewe unakaa starehe, hauna wasiwasi wote. Abdulsamad, Mohamed Faki.
Naam, shukrani. Bila shaka wamesikia ujumbe huo na bila shaka wataweza kuwatendea jinsi mnavyohitaji, na tunamtakia mtoto afueni ya haraka. Na ni baadhi tu, ni mzazi ambaye amekuja na mwanawe ila hakupata matibabu, na unavyomsikia jinsi hisia zinavyojitokeza. Na ni juma tu la nne, mgomo wa kwanza ukiwa bado unaendelea, na hii leo mgomo wa pili vilevile unaanza rasmi. Hivyo wakazi wa kaunti ya Mombasa wanataka serikali kuingilia kati na kuharakisha labda shughuli au matakwa ya wahudumu hawa kuhakikisha kuwa kila mtu ameweza kupata tiba. Kwako studio.
Na mtazamaji, ndiyo hali ilivyo katika baadhi ya vituo vya matibabu hapa nchini Kenya kwa sasa, wakati ambapo tukiwa na imani kwamba kutakuwa na mazungumzo angalau migomo ambayo inaendelea na ule ambao umepangiwa basi itakuwa ni yenye kuzimwa kabisa na mwananchi kupokea huduma ambayo inayostahili. Unaendelea kutazama taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, lakini kuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Endelea kuwa nasi.